Profesa Mholanzi Freek Vonk ambaye yeye alikuwa akiogelea katika moja kati ya mito inayopatikana huko Brazil katika msitu wa Amazon, alikutana na moja kati ya spishi ya nyoka ambaye walisadikika kwamba wameshapotea, yaani anaconda wa kijani. Na baadhi ya spishi ambazo zilikuwa zimebaki ni muunganiko wa nyoka huyu wa kijani na spishi nyingine, lakini aliweza kubahatika kumuona nyoka huyu ambaye ndiye nyoka mrefu zaidi kwenye upande wa anaconda wa kijani. Sasa ameeleza kwamba nyoka huyu ana urefu wa futi 26, lakini pia ana kilo zaidi ya 200. Profesa Vonk alitamani kujua zaidi urefu wa mnyama huyu. Aliamua kuchukua urefu wake ambao ni sentimita 6.5 na kupima katika size ya nyoka huyu, na alipata zaidi ya sentimita 196. Hii ni ulinganisho wa kwamba nyoka huyu ana urefu kiasi hiki. Nadhani mimi na wewe tumekuwa tukiwaangalia hawa nyoka kwenye TV, especially kwenye movie ya Anaconda, na hii labda inatuaminisha kwamba labda kuna viumbe wengi ambao tunahisi wamepotea, lakini bado wanapatikana kwenye dunia yetu, especially kwenye msitu mkubwa kama huu wa Amazon. Kama huyu nyoka alisadikika kwamba ameshatoweka, lakini amekuja kuonekana, ina maana kuna vitu vingi sana inabidi waweze kudeal navyo ili tuweze kufahamu zaidi. Niambie una maoni gani kuhusiana na hili hapa? Ushawahi kuona nyoka mkubwa ambaye maybe anafikia anaconda na ilikuwa wapi? Niambie kwenye comment section. Mimi ni Lil CK Papio, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.